Shakate balas. Oh, Zano shalabo. Vire.
Ambaye nilikuwa nashindwa hata kula slice moja ya mkate. Nilikula mkate ulikuwa umebaki nusu kabisa nikaimaliza. Na tukufu. Kwa majina naitwa Ansida Andrew. Natokea Gwanseli. Mimi muujiza wangu nilioupata
Wakusikia.
zilikuwa ni siku chache sana. Nimekuja hapa. Nikamwona nabii, kawa nimeongea naye, lakini akanipa taarifa kwamba mwisho wa mwezi tutakuwa na mkesha. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja kuabudu hapa. Nikawa nimerudi nyumbani, nikaondoka, lakini najisikia siko vizuri. Nikapitia ile nanili pharmacy ya kwa nani? Wakatale wanaita. Nikapima malaria, nikachukua dawa. Nilipochukua dawa za malaria nikatumia, nikatumia, lakini baada ya kutumia kila siku ninapotumia naanza kuumia koo. Kuanzia hapa na meza naumia, hata kama ni maji mpaka hapa. Nikaendelea hivyo hivyo, si chakula, si kitu chochote wiki nzima. Basi siku ya mkesha ikawa imefika, nikasema naenda. Mama akasema huwezi kwenda, nikasema nitaenda hivyo hivyo. Wakasema unakufa utafia njiani, nikasema nitajikaza hivyo hivyo. Wakasema utaweza, nikasema nitaweza. Nikaja mwenyewe mpaka hapa. Ninaumwa, nilipofika hapa nikaingia ndani nikalala. Haya, muda wa maombi ulipofika, tukaingia uwanjani tukacheza sifa na mimi nimo. Wanaimba ninaimba nimo. Wanaruka narusha mikono nimo. Yaani namshukuru Mungu. Nilivyokanyaga kwenye madhabahu hii ya nilipona, yani nilipata kupona. Mimi yani dadangu alishangaa kuona natembea nafika nyumbani kwake kwa mguu, ambaye nilikuwa nashindwa hata kula slice moja ya mkate. Nilikula mkate ulikuwa umebaki nusu kabisa nikaimaliza. Na
Amen, amen, amen. Ukapona kabisa kabisa.
nilipona kabisa, yani nilipona kabisa kabisa.
Na wakati hapo ulikuwa unameza dawa na maumivu yanaendelea.
Yani nilikuwa naumia kabisa, nilikuwa naumia, nilikuwa si kitu chochote, lakini kutoka hapa yani nilikula vizuri mpaka maumivu tena tena mpaka wa leo.
Chapia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Pigia Bwana makofi tena.
Shakate balas. Oh, Zano shalabo. Vire bihasha.